Mgombea urais kupitia chama cha Chadema Tundu Lissu amewataka Watanzania kuchagua viongozi ambao watakwenda kwenye mabaraza ya madiwani na bungeni kupambana na kutafutia maendeleo wananchi badala ya maslahi yao binafsi. Lissu amesema hayo wakati akiongea na wananchi wa jimbo la Handeni mjini mkoani Tanga katika viwanja vya Handeni Square na kusema kuwa wananchi wasifanye makosa katika tarehe hiyo kwani ndio mustakabali wa maisha yao.
Mbunge kazi yake ni kusema, kusemea Handeni na kusemea wananchi wa Handeni na kusemea Tanzania. Sawa sawa? Mnanifahamu? Pelekeni mtu anayeweza kuzungumza, mtu anayeweza kusema bila hofu, bila kuogopa kwamba nitaenda kusemwaje kwenye chama.
Kadhalika, Lissu amewataka mawakala wa chama hicho kuhakikisha wanalinda kura zao kwa kutotoka nje muda wote wakati wa upigaji kura.
Hakikisha wakala wa kwako ana nakala ya matokeo ya kituo chake. Akiambiwa nakala zimeisha, mwambieni msimamizi wa kituo tutachukua ya kwako na mnyang'anyeni ya kwake. Na mkipata nakala za matokeo na jumlisha matokeo yale, mkikuta mmeshinda, hakikisha dunia nzima inafahamu.
Mgombea ubunge jimbo la Handeni mjini Andrea Stima amewataka wananchi kuhakikisha tarehe 28 wanamchagua kuwa mbunge wa jimbo hilo na kuhakikishia kutatua kero zao.
Tutahakikisha sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, sera yetu kubwa tunajua ni haki, uhuru na maendeleo ya watu. Kwa tutahakikisha tunaleta maendeleo katika jimbo hili. Tutakwenda kupambana kuhakikisha miundombinu na kuwa safi, kwa sababu tayari tumeshaingia kwenye mamlaka ya mji. Kwa tutahakikisha barabara zote zitakuwa barabara safi na ni barabara za lami. Pia tutahakikisha madawa hospitalini kwa kweli lazima yapatikane.
Watanzania wanatarajiwa kupiga kura kuchagua madiwani, wabunge na rais katika uchaguzi mkuu Oktoba 28 mwaka huu, ambapo ni uchaguzi wa sita kufanyika tangu kuanzishwa mfumo wa vyama vingi nchini mwaka 1995.
Nikiripoti kutoka viwanja vya Handeni Square hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.